Maelfu kwa maelfu ya Waethiopia walikusanyika kwenye uwanja mkubwa wa michezo mjini Addis Ababa kulaani uingiliaji kati kutoka nje, hasa hatua ya nchi ya Marekani kuiwekea vikwazo serikali ya Ethiopia, vikwazo vya kiuchumi. Pia wamepinga kitendo cha Marekani kuzuia msaada wa kijeshi kutokana na ghasia zinazoendelea katika jimbo la Tigray. Waandamanaji walikusanyika kutokana na wito wa serikali huku wakibeba mabango yanayolaani vikwazo hivyo vya Marekani na uingiliaji kati wa nchi za kigeni katika masuala ya ndani ya nchi yao. Mkusanyiko huo mkubwa pamoja na maandamano mengine madogo katika baadhi ya miji ya Ethiopia yalipangwa na Wizara ya Masuala ya Wanawake, Watoto na Vijana chini ya kauli mbiu isemayo sauti zetu kwa ajili ya uhuru wetu na utawala wetu. Nchi ya Marekani ilitangaza wiki hii kuwa inaanza kuzuia kuwapa visa maafisa wa serikali na jeshi wa Ethiopia na Eritrea wanaochukuliwa wanahujumu juhudi za kutanzua mapigano ya Tigray. Serikali ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed imelaani vikwazo hivyo vya Marekani na kueleza kuwa ni kitendo cha kuingilia kati masuala ya ndani ya nchi hiyo. Hiyo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com kwa ajili ya kupata habari zaidi na matukio mbalimbali.